Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz, Harmonize, Wema Sepetu. Kwa kweli ni siku ya bwana ya tarehe 1 jana ya mwaka huu 2021.
Ya jana hiyo. Okay.
Harmonize aliweza kufanya kitu cha tofauti sana kwenye akaunti yake ya Instagram, na kitu ambacho amekifanya kwa kweli watu wengi sana wameweza kumpongeza kwa sababu ameweza kutoa zile fikra ambazo zilikuwa ni potofu ambazo watu walikuwa wanashikilia, mashabiki wengi waliokuwa wanafikiria, lakini japokuwa hadi sasa hivi bado kuna watu wanaona ni uigizaji tu wa hapa na pale, lakini ni bifu bado liko pale pale kwa watu,
Ya kabisa. Waweza kuwa nafikiria wananchi ni mchezo fulani. Ya kwa watu. Lakini huwezi kujua huenda kweli yeye alimaanisha.
huenda kweli anamaanisha. Unaona sasa, Harmonize bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba alimposti bwana Diamond bwana.
Da, unajua mimi nilipoona hivi nilishtuka kwanza. Iliingia notification kama Harmonize. Alafu kuangalia post, new post, kuangalia amemposti Simba, nikasoma caption haraka nikasema, kweli anamaanisha au vipi, au sio account ya Harmonize? Nikasema labda ngoja nisikilizie, inaweza katolewa taarifa ya kwamba account ya Harmonize imehakiwa. Yaani nilikuwa labda huenda inaweza ikawa sio yeye, account yake imehakiwa, imeamua imposti nani? Mondi. Kasa, lakini baadaye nikaja nikaona ni yeye kweli, ni kwa sababu nikapita kwenye page tofauti tofauti nikaona wanamzungumzia, nikaona kweli ni Harmonize kaamua kumposti brother yake au boss.
Blaza yake. Sasa amemposti Diamond bwana, ameposti picha nne hapa. Yeah, ameposti, no, ame screenshot.
Alipo ya za posti za kutoka kwa Mondi.
Posti kutoka kwa Diamond ambako Diamond alikuwa ameposti picha nne.
Ya
Harmonize akaja akasema kwamba speaking this from the bottom of my heart, kwamba naongea hili kutoka, Waswahili wanasema uvunguni mwa moyo wangu.
kutoka chini ya moyo wangu. Moyo
I love you brother,
nakupenda.
I love you bro. Anasema kwamba this is a new year 2021, thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima especially, lakini ameandika special East Africa, lakini especially East Africa wanajivunia sana uwepo wangu.
Special stuff.
Anasema kwamba this love is forever my brother, the everything I have done is just to make you proud, don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni, basi soma huu ujumbe utaelewa ninachomaanisha. You are the legend one. Stay cool. Konde Boy pamoja na all Konde Gang team. We love you. Happy New Year one. Akasema Chibu Dangote, Diamond Platnumz, big brother, I love you. Unaona?
Jumbe mzito sana.
Ni ujumbe mzito ambao aliweza kuandika bwana.
Yaani hapo asema kwamba sasa mwaka unaingia. Yaani tuseme kwamba unaposikia kwamba hivi ule ujumbe wa nani wa Zari the Boss Lady kwamba yaliyopita ya mwaka jana, basi sometime kama ilikuwa ni mabaya kwako basi yaache. Tunaingia mwaka mpya na mambo mengine kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo Harmonize amejaribu kuja kitofauti kabisa kwamba mwaka unaanza. Hizi chuki kama ulizokuwa nazo, maneno ambayo yanaendelea kuongelewa kwa mtandaoni, wanaongea hivi na hivi, labda mimi namchukia, mimi nimemuimba, si nimefanyeje tu. Kama majibizano fulani hivi, unajua hapa karibuni hapa kwenye ushamba tumeona Kavi alikuwa na ametajwa Simba, watu wakasema kwamba kamtaja Mondi kwenye hilo Simba zee, halina meno hilo Simba zee, likila dema acha hivi, acha niligalagaza. Watu wakasema kwamba kapondo nani? Diamond Platnumz. Lakini Harmonize amekuja kuonyesha kitofauti kabisa kwamba ise mimi kwa sasa siko hivyo, najivunia.
Na kila kitu ambacho nakifanya usinichukulie vibaya.
Usinichukulie vibaya.
Ni vile tu kuhasa kwenye muziki na nini na vitu kama vile.
Sasa mimi ameshindwa kuelewa kwamba akae pembeni peke yako, asiwe na watu, maana yake anasema dogo anazingua huyu. Unajua kuna ukiwa na watu wengi unasema mnafiki huyu. Huyu. Kwa kama mwambie kaa peke yako, soma ujumbe huu utajua nini inamaanisha.
Yeah.
Kwa sababu najua kwamba ukisoma kwa watu, oh, Levani mjone, oh, Lava Lava mjone, Mbosso akaita kina Salamu SK, watasema huyu dogo anazingua huyu, huyu dogo kuna kitu anakitafuta, huyu dogo. Kwa lakini kama mwambie mkaa peke yako, utafakari ujumbe huu, mimi na utajua mimi kitu gani ninachomaanisha kwako.
E bwana Wema Sepetu akaja akakomenti hapa akasema wewe, alafu na kuweka love, upendo. Inaonekana huyu ni moja kati ya mtu ambaye na yeye alikuwa hataki kuona mabifu bifu yanaendelea.
Nimeona yanaendelea kweli.
Lakini hapa baada ya Wema Sepetu kucomment hivyo watu wakaja akasema madam, kwa sababu kwamba Wema Sepetu anataka kumuua Diamond.
Kazi kumtajataja tu. Anasema kwamba kaona Diamond ndo kimbilio lake. Kwa sasa kwamba mnafiki wewe, utamtukanaje mdada wa watu bila kosa? Mwingine anasema kwamba Wema Sepetu tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba anasema kwamba siku unalia utakumbuka hayo maandishi yangu please. Ajue Diamond akamtoa mbali sana. Mama Diamond alilindwa na Mungu na malaika na ulinzi. Tena muongeze zaidi hayapo kuanzia Mike. Jamani anaandika nini hiki? Watu wanaandika vitu vya kijingajinga sana. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu tunakupenda bwana. Kwa sasa kwamba shemeji yako huyo. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu mbona unafurahia hivi? Diamond alilipwa na HARMONIZE. Kwa hiyo hakumsaidia. Kwamba Wema Sepetu bwana usifurahie sana kwa sababu Diamond alilipwa na
Usifurahie. Alilipwa na HARMONIZE.
kwa hiyo hakumsaidia, kwa acha vijembe viendelee. Lakini sio kweli bwana. Hata kama mtu alikulipa, lakini ule msaada ambao wewe amekufanyia, manake ile hela labda itaisha.
Okay.
Lakini kitu ambacho wewe amekufanyia manake hakiwezi kuisha.
Kweli.
HARMONIZE pale alipo manake atapiga pesa nyingi kuliko hata
Ataendelea kupiga hela.
zile ambazo alimpatia Diamond.
Alimpatia Diamond show.
Sasa tuna mzazi. Mzazi bwana, kwa malezi ambayo anakupatia, ukija kukua nini, ukiendelea na maisha yako, ndio anasema kwamba uweze ukapata pesa ya kumlipa.
Ya kumlipa mzazi.
Mwingine anasema kwamba kulipo sio hoja, hata shule huwa tunalipa ada, ila wale waliotufundisha wanabaki kuwa marolimodo wetu na maregents. Anasema kwamba hata wale wa darasa la saba waliotufundisha watabaki kuwa walimu tu.
Kweli.
Unaona, hizo ni baadhi ya comment.
Kwamba unalipa ada shuleni lakini wale utabaki kuheshimu. Sio kama sema sikuwa nalipa hela yangu, kwani nini mmenifundisha, nilikuwa nalipa hela, hamjanifundisha bure. Kwa hiyo lazima utabaki tunaheshimu kwamba si wale walimu wangu wale wanifundisha bana, bila wao nisingefika huku, lazima wakumbuke.
Huyo anasema kwamba kumbuka hii ni show business. Hakuna huruma, ni ulimwengu wa mtu, meli mtu. Mwingine anasema kwamba Wema Sepetu, Madam Sepenga, nawe una mchango mkubwa sana katika mafanikio ya Diamond. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu hakuna lolote, kiki tu alikuwa anataka. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu post ya kinafiki hiyo, acheni kumshangilia sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba dada vipi, mbona unaguna Wema Sepetu, kuna nini? Sasa kwamba Wema Sepetu yes. Mwingine anasema kwamba Wema Sepetu acha umbea wewe, ngoja tuone. Simba atajibu nini? Mwingine anasema kwamba Wema Sepetu unavizia Mondi akushukuru kwa kumfundisha ung'enge.
Wanasema kwamba Wema ndo kamfundisha Yai Mondi, lakini sijui ni kweli.
Wengine wanasema kwamba Wema Sepetu I love you always. Kuna wanasema kwamba Wema Sepetu nina milioni 1 naweza pata penzi na wewe. Hey! Ndo nani Tanasha alikataa.
Tanasha ali block na kumblock.
Sasa kwamba Wema Sepetu, Wema sina pesa wala nini, ila kiukweli nakupenda sana na pia naweza kukusaidia tatizo lako la kupata mimba, niamini. Unaona watu bwana wanakujaga na vitu tofauti tofauti.
Yeah. Mtu anafikiria angoja na laki, anataka apitie mle mle aelezee na shida zake kwa Wema. Ni hatari.
Da, bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Haya, tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.